Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Jicho Asili TV? Karibu ndani ya exclusive interview ya Jicho Asili TV na udhako ni Mo Flavor mwanzo mpaka mwisho. Na leo jicho letu bwana limeona maeneo fulani hivi tumeamua kumtafuta, au sio bwana? Moja ya nguli, au sio bwana, mwigizaji mkubwa zaidi ya East Africa kiujumla, na amefanya vitu vingi sana kipindi hicho na sasa hivi bado anaendelea kufanya filamu tofauti tofauti, au sio bwana? Mambo ya masilizi na vitu tofauti. Tupo naye hapa Bi Fetty. Bwana, hata mimi mwenyewe kwangu imekuwa surprise sana kuonana naye kwa sababu ni mtu ambaye nilikuwa nikimuona bado nikiwa mdogo dogo nafurahia sana movie zao. Bwana, shikamoo.
Marahaba, vipi hali?
Salama tu, sijui wewe.
Namshukuru Mungu.
Uko poa kabisa.
Niko poa kama unavyoniona.
Alafu kinachonichanganya sasa vile ambavyo nilikuwa nikikuona kipindi kile na ninapokuona sasa hivi ni vile vile yani. Na kati miaka imeenda mpaka mimi nakuwa mbaba kabisa.
Sio kweli. Na umri huu tena bado niko vile vile.
Issue sio umri, issue ni wewe sasa appearance yako unavyoonekana.
Nashukuru, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunilinda mpaka leo hii.
Ndio. Ndio.
Kwa sababu ni kweli kama unavyosema miaka mingi, umri umeenda, tulikuwa tumechoka na maisha yenyewe yalivyo haya, lakini tunamshukuru Mungu bado anatulinda na tunaridhika na tunachopata. Na ndio maana kidogo tunakaa vizuri.
Amina. Kweli kabisa. Okay. Kuna mtu anaweza akatambua tu Bi Fetty. Hivi kwa majina kamili wewe unaitwa nani?
Naitwa Khadija Mohamed Ngabunjwa.
Khadija Mohamed Ngabu. Bwana. Hatari sana. Okay, sawa sawa sawa. Mimi nimefurahi sana kukutana na wewe leo. Na pia kupiga story mbili tatu. Watu wanaweza wakawa wanakufahamu lakini na imani kila unachokifahamu huwezi kumaliza kila kitu kwa sababu dunia yetu ni kubwa sana na ni pana. Sawa? Okay. Ningependa kwanza kuanzia tamthilia au tuseme movie ambayo umewahi kufanya. Mimi kwa mimi binafsi ambao nilikuwa nikiipenda sana, hata bibi mkubwa namwambia play, rudia rudia, ni ile Sozi au Masumbuko, kitu kama hicho ambao ulifanya na Tino kama ulikuwa mlemavu hivi.
Ni kweli ile movie ilikuwa kali na iliniliza.
Ndio.
Unajua tumeshuti kama wiki mbili hivi, kukaa na kilema mkono na mguu na mdomo kwa muda wiki mbili si mchezo.
Ndio. Sio mchezo kweli.
Kwa hiyo nikawa nakosea. Mama hapo umekosea, rudisha mdomo kaa vizuri. Narudisha tena mdomo kuweka tena pembeni. Yaani kwa ukweli namshukuru tu Mungu. Maana nilikuwa nasema yeye Mwenyezi Mungu tusamehe na tunusuru, kwa sababu tunamuigiza mtu mlemavu. Hakupenda kuwa mlemavu isipokuwa tumevaa husika wa mtu mlemavu.
Kwa ajili ya mafundisho na kuburudisha kwa ujumla.
Sasa mpaka tulivyomaliza kwa kweli tunamshukuru Mungu.
Ndio.
Lakini pia imependwa na imeiti, tunashukuru.
Ndio.
Na imemletea mafanikio mwenye mali.
Ya kweli. Okay. Kuna ile si ni tafsiria gani ambayo ulifanya na Lia Mahali na inaitwaje ile?
Ndugu wa mume.
Ndugu wa mume, ndugu wa mume. Ya.
Ndugu wa mume tulifanya mimi, Ria Mahali, alikuwa Gabo, akawa na marehemu Mama Abduli, akawa na Bista, alafu alikuwa sijui na manyama yao vile, na Omari Clayton.
Okay. Ndio. Ndio ya nakumbuka. Sasa. Ndio.
Omari ndo kama mtoto wangu. Wale niliowataja hapo wale ndo walikuwa ndo familia moja na mume na marehemu mume wangu. Kwa hiyo mume wangu amefariki, wao wakataka nidhulumu mimi mali. Kwa hiyo mimi niliridhika tu, wameniweka chumba karibu kichochoro tu. Yaani choo hiki kichumba kistoo.
Ndio ya.
Wameniweka mule mimi na mtoto wangu tukaridhika. Sasa mali za dunia tu bwana, si ndio?
Karizika. Kweli.
Aliyetafuta mwenyewe amefariki.
Ndio.
Sasa wewe utazingangania?
Hapana.
Lakini hata hivyo pia ikawa haitoshi, wakamharibu mtoto wangu, akana maradhi ya kuanguka. Yaani tabu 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 kwa kweli, kama ni ile movie ni kama maisha kweli ya binadamu uhalisia, kwa kweli mateso bila chuki.
Kweli. Na ni vitu ambavyo vinatokea sana. Ndio, okay.
Story ya kweli.
Sawa sawa. Hivi mle baada ya kuigiza ile hiyo nani inaitwaje vile?
Ndugu wa mume.
Ndugu wa mume, baada ya kuigiza ndugu wa mume ambao ulishiriki Lia Mahali, sawa tuache na mabibi ambao ameshafariki, Gabo Zigamba. Wao naona bado wanafanya na bado wana impact kubwa sana. Hivi baada ya kufanya nao pale mshakutana tena labda kuzungumza na vitu vingine, labda kufanya kitu kingine, kwa sababu ile ilienda sana na watu walipenda sana jinsi ambavyo ulivyocheza.
Kweli. Tunakutana lakini sio ile kukutana sisi kama sisi sehemu moja, bali tunakutana katika kazi tofauti tofauti, tunakutana kama kawaida.
Ndio.
Tuko pamoja wala hamna shida.
Hamna shida ya. Okay.
Tunashukuru sana.
Okay. Na pia kama nilikuona kuna kipande fulani hivi kwenye ile tamthilia ya Mama Kimbo ile. Ghafla tucheke.
Pale nilikuwa dada yake Ashura Nongwa. Dada yake Ashura Nongwa nikapata mchumba, mchumba ni mzee marehemu mzee Korongo.
Ndio.
Sasa kwa vile tulikuwa hali zetu duni mimi na dadangu na mdogo wangu yani Ashura Nongwa. Kwa hiyo Ashura Nongwa akatumia mbinu ya kwenda kwa Mama Kimbo kuongopa kama nataka ni mimi na mtoto wangu ametoka nje, nataka tutoke anitoe outing. Kwa hiyo naomba Mama Kimbo, mimi na 20,000, naomba unirembe rembe tu kidogo nipate kutoka na mwanangu jioni outing. Kumbe ndo ninakwenda kuolewa.
Du! Ah, hatari sana. Ah, ile mimi nilikaona Tap Africa unagafa kama ukapcha, yani kama kipande fulani hivi ulipiga na
Vipande kama vitatu hivi kuwa kwenye ndoa, akaja Mama Kimbo akavuruga ndoa. Baadaye mimi nikaa nalia nasikitika, kila nikikaa nashika mkono na shavu na mlaumu nani? Ashura Nongwa. Kwa sababu kama ni kuolewa hata hivi nilivyo simple tu, mimi mtu mzima nafunga ndoa. Sasa wanataka niende kule nikaongope, nirembwe, nifanyeje? Mimi sio msichana, lakini yeye aling'ang'ania.
Sasa.
Umeona? Hatimaye akanitia aibu, yule bwana akakasirika, oh mimi mambo madeni siyapendi na nini, kwa hiyo sitaki hiyo ndoa ife. Ndoa ikafa.
Sasa.
Sasa ile manunguniko yangu na nini, akanifanyia surprise siku hiyo Ashura Nongwa, akaniletea mume mwingine. Mume nani? Hamisi kile Kiemoro kile.
Molo. Okay, anyway, tuishie hapo. Kuna kitu nataka kama tuseme, nataka nipate maoni juu yako kwa sababu wewe upo kitambo kwenye game mpaka sasa hivi unalisoma unaona. Kuna kauli ambayo watu wengi wamekuwa wakizungumza, wanaona kama masuala mtu akiwa anaigiza na vitu kama hivyo wanachukulia kama ni uhuni. Kwako wewe una maoni gani kwa wapenzi watazamaji wa Jicho la Asili TV wanakutazama hivi sasa hivi?
Kwa mimi nachukulia sanaa ni kazi kama kazi nyingine, sio uhuni. Isipokuwa kuna watu wanatumia vibaya.
Okay.
Hivi leo ninachokwambia mimi mwenye binafsi yangu, atokee binti yangu au mjukuu wangu anataka kuingia kwenye kazi hii, mimi siwezi kumruhusu.
Sasa.
Labda mimi ni kazi yangu afu nimshirikishe.
Okay.
Lakini kumpa kijana kama kijana anataka msanii, nimchukue mjukuu wangu nimpe au mwanangu, nenda kafanya naye.
Kwa nini sasa?
Tunayaona.
Watu nasikia rushwa zinatembea sana, rushwa za ngono, watu wanapenda yani mpaka akutumie ndio akuweke.
Hivyo hivyo tunayaona.
Ndio.
Na hatimaye hamna.
Hamna cha maana.
Kwa hiyo hivi vitu vipo. Sasa wazazi wengine wakishasikia vitu kama hivi ambavyo vinafanyika, hawezi kumruhusu mwanae, ndio anaona sanaa uhuni. Lakini sanaa ni kazi kama kazi nyingine. Wenye bahati zao zinawatoa sanaa. Umeona? Kama ukiona hujatoka basi bado riski yako haijafikia.
Mungu.
Lakini siku riski ikifika, Mungu anajalia unatoka tu.
Sawa. Okay. Kuna hiki kingine pia ambacho kipo sana na kinaaminika sana kwa watu. Baada ya Steven Kanumba kufariki, watu wengi sana wanaamini hivyo kwamba baada ya kufariki tu nadhani hata kipindi ambacho kile ambacho hizo movies zenu ambazo zinafanya vizuri pia Kanumba naye alikuwa yuko hot sana.
Sana.
Baada ya kufariki tu na ikazuka kwamba movie sasa, soko la movie sasa jamaa kaondoka nalo hivi, na yeye alivyofariki yeye basi na movie nayo ikawa imekufia hapo. Na uthibitisho ambao ukaja kuwa kwamba wakaona kina Lei na watu tofauti tofauti kwamba wakawa kama hawaonekani kama zamani vile ambavyo bwana Steven Kanumba alivyokuwa hai. Kwako wewe hapo una point gani au una neno gani la kutoa hapo?
Mimi sisemi kuwa eti yeye amefariki na kipaji cha movie au na nini tasnia hiyo ya movie, hapana.
Ni lazima wewe
Yeye amefariki, riski yake imekwisha, na waliobaki, unajua yule kafariki ni msanii mkubwa. Tuseme Tanzania nzima tulikuwa tunamtegemea kikweli. Sasa amefariki, lazima watu kidogo wayumbe. Umeona? Watu wameyumba kiasi, lakini baadaye wakarudi ulingoni. Lakini kipindi hicho hicho na tasnia ya movie ilibadilika.
ndio.
Mfumo yani umebadilika wa movie. Umeingia kwenye nini? Kwenye tamthilia. Movies zimekuwa kidogo zimeshuka. Kwa hiyo kwa vile imeendana kifo cha yule bwana na hiyo hali ilivyotokea, kwa hiyo watu wakachukulia moja kwa moja kaondoka na nini? Lakini sivyo hivyo. Hali tu ya imebadilika. Mbona sasa hivi movie zipo na tamthilia zipo. Na sasa hivi tamthilia ndio iko juu, movies na
Ndio. Okay. Hivi kabla Steven Kanumba au sio kufariki, ulishawahi labda kufanya naye kazi au kukutana naye hata kwa ushauri hivi kabla alivyokuwa hai?
Nani?
Steven Kanumba.
Steven Kanumba tulikuwa tunakutana mara kwa mara kwa sababu katokea kwenye kundi la Kaole ambalo mimi nilikuwa Kaole. Kwa hiyo ni mtoto wangu. Endapo tunakutana Readers lazima tuonane. Shikamoo mama, vipi mambo, kama kawaida yani. Heshima.
Sasa ipo.
Kwa hiyo tulikuwa tunakutana. Sio ile kukutana mimi na yeye na mtu mwingine hivi kukaa, lakini tunakutana kwenye maeneo ambayo na tunakutana wote.
Okay. Tukio gani ambalo liliwahi kukutokea kipindi ambacho tuseme tangu ulivyoanza mpaka hapo ulipofikia, unasema yani lilikuumiza sana, hutoweza kulisahau hata uweje au hata ukiingia kaburi, lakini unasema hii kutokana na movie iliniumiza sana.
Tukio kubwa kubwa ambalo lilinikuta, kuna movie moja tulikwenda kucheza Tanga, Kisosora. Tumecheza movie mpaka tumemaliza movie kucheza ya jamaa mmoja mtu wa Mwanza huko, mgeni wa sanaa, lakini alikuja na mzigo wake mwenyewe akaamua tucheze sanaa. Tulicheza sanaa na marehemu Mzee Majuto.
Lakini kuna, unajua hivi vitu hivi bwana, ndio hivyo, kwa sababu tuko ndani ya sanaa tunaishi navyo. Na tunabidi tuvizoee. Unakwenda sehemu unaongea na yule anayekuchukua pale, bwana mimi na kazi, kuna kazi, lakini naomba wewe mmoja wapo ufanye hivi na hivi na hivi, lakini unalipa kiasi fulani. Kwa hiyo wewe kama wewe unakubali ndio au hapana. Ukishakubaliana nao unakwenda kule, unafanya kazi, ukishamaliza kazi unasikia da, mama nashukuru sana mwenye kazi sasa. Mama nashukuru sana da. Sasa ule mzigo tulopeana au kiasi tulichoelewana na hii mama tukunywa soda. Sawa mama, tusameane, najua ile hela haikidhi sana kwa sababu nimeomba nini. Kwa hiyo mwanangu haina shida, nashukuru. Mimi mwenyewe nashukuru kunikumbuka kwenye kazi. Safari hii umenipa 200,000, basi kazi nyingine Mungu akikujalia utanipa zaidi ya hiyo. 200,000. Mama si nimekupa 500,000. 500,000. Kazi hiyo umenipa 500,000. Mama si nimekuuliza, nimempitia kwa nani, nimemuuliza. Mama atacheza kwa shilingi ngapi? Mama kanambia yeye, nikasema atacheza kwa shilingi 700,000. Huku na huku, nikamwambia mimi na 500,000, kakubali. Kasema sawa mama hana shida. Sasa leo tena unaniambia umepata 200,000. Mimi nimepewa 200,000. Kweli mama sure? Hivyo hivyo 200,000, kama 200,000.
Pole sana maana lazima ujisikie vibaya sana.
Unajisikiaje hapo?
Changamoto.
Lakini kwa sababu yule ndo dalali aliyekuletea kazi, huna jinsi.
Mna jinsi ya kufanya.
Umeona? Lakini sivyo, wanakosea. Mama kuna mtu anamtaka mama. Malipo yake 300,000. Lakini mimi nimwambia 500,000, 200,000 yangu mama, unasemaje? Mama wewe chukua 400,000, mimi nipe 100,000, unasemaje? Mimi nimekaa nyumbani bila wewe kuniletea ile kazi nisingeipata. Asingenijua. Tunaelewana, tunakubaliana, lakini najua nacheza kazi hii, wewe utapata kiasi fulani na mimi changu kiasi fulani. Lakini sio unacheza kazi kwa nguvu, unahangaika, kwa mvua, matope, nakwambia unacheza unagaragara. Alafu mtu anakupa 200,000, alafu unaambiwa baadaye kachukua 300,000 yeye. Wewe ulocheza unapata 200,000. Yeye kachukua 300,000. Unajisikiaje?
Inahuzunisha sana.
Inauma. La kwanza. La pili, tulikwenda Tanga. Hiyo ndio liliniuma ndani ya maisha yangu, sitosahau. Tulikwenda zetu Tanga sehemu moja inaitwa Kisusura. Akaja yule bosi akafanya kazi na marehemu Majuto na wasanii wengi wengi tu. Tumefanya kazi, siku tulomaliza kazi asubuhi, usiku kwanza. Akasema jamani, nashukuru kazi yangu imeenda vizuri, tumemaliza kila kitu. Kuna mtu anadai? Hakuna mtu anayekudai, basi haya tulale salama, asubuhi tukiamka kesho tunaagana. Sawa sawa. Asubuhi tumeamka, tumejiandaa tayari kwa ajili ya safari ya kuja Dar. Huwezi kuondoka bila kumwamsha bosi, mwage. Tumemgongea bosi tangia saa 12 mpaka saa 2:30 bosi hajaamka. Gonga gonga gonga, bosi haamki. Jamani, salamu zimeenda mpaka kwa meneja wa hoteli. Meneja kaja gonga hakuna. Mpaka kwa serikali ya mtaa. Mwenyekiti kaja gonga hakuna. Huku mpaka polisi. Polisi kuja gonga hakuna. Hatimaye polisi wakaamua vunje mlango. Ndipo tulipomkuta bosi wetu amejinyonga, ananing'inia juu ya mlango. Sababu ya kujinyonga hatujui amejinyonga kwa sababu gani. Kwa hiyo safari ya kuja Dar ikafa. Ndani ya wiki nzima sisi kazi yetu tunakwenda polisi asubuhi, tunakuja kuchukuliwa na defender, tunaenda polisi, tunahojiwa mpaka jioni, tunarudi pale hoteli kwa muda siku 5. Mwenye hoteli akatoa ofa siku 5 zile tukae pale kwa ajili ya masuala yale. Masuala yalipoisha, amekuja familia yake pale ndio wamechukua mwili wao, hawakutaka mambo makubwa, wamechukua mwili wao. Jamani wasanii, mko tayari kwenda Mwanza kuzika? Walioenda wameenda, mimi nikashindwa nikarudi. Kwa hiyo mpaka leo hii inaniuma, nikikaa nikifikiria yale mambo, kusema kweli inaniuma. Na bahati mbaya ile kazi haikutoka mpaka leo.
Kwa sababu bosi tayari ameshatokea tatizo kama hivyo, kazi inatokaje na maana miamala iko na wewe.
Na ndugu zake walikataa kuitoa, hawana shida yani. Yeye mwenyewe tu aliamua kuja kujikita kwenye sanaa, lakini hana shida kwao kidogo.
Kwake kwa safi.
Ndio hivyo.
Pole sana, pole sana kwanza nikupe pole mama.
Asante, nashukuru.
Changamoto za dunia hizo. Pale mtazamaji wa Jicho la Asili TV nadhani unasikia. Umeona changamoto hizo? Kwa hiyo kila kitu ambacho ni mafanikio unachoona mtu kakipata, lazima kuna maumivu yake. Je, uko tayari kushiriki maumivu au unataka furaha tu peke yake? Unaona? Okay. Tukiachana upande huo pia nataka nijue kiasi gani ambacho cha kwanza kabisa uliwahi kulipwa kwa sababu yani unasema kumbe sasa hapa niko na mzuka sana niendelee kufanya hii sanaa.
Yaani hiyo nazungumzia kwa
Yaani katika masuala yako tu ya kuigiza filamu, si uchekesho. Na vile vyovyote vile ulivyoigiza wewe, lakini ile pesa ya kwanza ambayo wewe ilikushtua, hii bwana, hii pesa kumbe hii inalipa bwana, inabidi nikomae zaidi.
pesa kwanza. Nashukuru. Pesa kwanza ilikuwa Kaole. Kaole nilicheza kazi ya kwanza ilikuwa inaitwa Radi.
Radi ile ikachezwa Mwanza, lakini ni hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo ilikuwa nimeanza mazoezi kwenye kikundi, sijaanza kucheza, sijaanza kulipwa. Nikacheza, nikapangwa nikacheza hiyo radi hiyo. Baada ya radi nikapewa hicho kiasi nilichopewa. Kwa kweli sikuamini, sikutegemea kwa sababu sikuagana naye. Sikutegemea. Si unajua mgeni kwenda kwenye sanaa ukifanya mazoezi, unategemea ufanye mazoezi, ufanye utumishwe kazi ya bure bure, lakini nikaja nikapewa fungu, sikutegemea, nikasema kumbe kazi kweli kazi, sio sehemu ya mchezo. Nikamshukuru Mungu na kuanzia hapo ndo nikapata moyo wa kufanya kazi.
Hivi ni kitu gani ambacho wewe kilikusababisha ukaingia kwenye hii tasnia ya masuala ya filamu na kwenye vitu kama hivyo?
Mimi kitu kilichonivutia hasa mpaka na mimi nikajiunga kwenye sanaa wakati niko shule. Nikaona kazi walizozifanya kina Muogo.
Mchungwe.
Kaole enzi zile ndo Kaole tiki tiki. Ikifika saa 12 jioni mtu unaenda kuoga mapema ukae kwenye TV. Unajua wale watoto siku zile.
Nakumbuka.
Kwa kweli michezo yao zamani ilikuwa michezo mizuri, inafundisha, inafurahisha. Yaani ilikuwa yani mpaka sijui mpaka unakaa kwenye TV mpaka unalia machozi yanakutoka ukiangalia story ya mtu.
Kweli ya.
Umeona eh? Kwa hiyo nikanapenda nikasema kwa nini mimi mbona naweza nikiingia pale siwezi kweli? Mbona shuleni nilikuwa nacheza cheza michezo hapa na pale, hebu haiwezekani. Nikamfuata kaka Muogo. Kwa sababu Muogo anakaa na jirani na babu yangu Manzese. Nikamfuata nikamuelezea, akaniambia basi sawa, siku fulani njoo Magomeni. Nikafika Magomeni pale lango la jiji, ukumbi unaitwa Annex kipindi hicho. Akanipeleka kwa wazee, mzee Kipara marehemu na mzee Pwagu. Mwenyezi Mungu awarehemu. Basi kufika pale nikaongea ongea nao. Muogo akawafahamisha vizuri. Wazee wakanikubalia, wakaniambia siku fulani njoo uonae na mkurugenzi wetu Chrysant Muhenga. Ndo mkurugenzi wetu. Kweli tarehe ile niliyoambiwa nikaenda nikamkuta mkurugenzi wetu Chrysant Muhenga. Nilipoongea naye akaniambia sawa, anza mazoezi. Ndo nikaanza mazoezi, hatimaye mpaka leo niko hapa.
Sawa sawa.
Namshukuru Mungu.
Sawa. Bwana. Sawa, hiyo ni nzuri sana. Lakini ningependa kuuliza hili Sasa hivi watu wengi wamekuwa wameegemea sana kwenye upande wa YouTube, sawa eh? Wachekeshaji hawa wanaigiza hata hizi tamthilia wanausha sana YouTube na wanazungumza kwamba kuna maslahi na vitu kama hivyo. Kwako wewe iko vipi hiyo? Yaani bado hauko labda na wazo kama hilo?
Sasa hivi wazo hilo ninalo kwa sababu nimefanya kazi zangu movie 5 nimetengeneza zangu mwenyewe. Lakini masoko yenyewe kama unavyoona hamna masoko. Nimebaki na kazi ninazo ndani. Kwa hiyo kuna mtu kanishauri bwana, kata kata vipande, weka YouTube na mambo mengineyo.
YouTube. Sawa sawa.
Kwa hiyo niko kwa njiani kujiandaa kwa masuala hayo.
Sawa sawa.
Naomba Mwenyezi Mungu ajalie watazamaji, wa Tanzania, basi tushirikiane, mnisapoti kwa namna moja au nyingine, basi nitashukuru kwa sababu kama mnavyoniona mama yenu kweli msanii wa miaka mingi, lakini sina mafanikio yoyote, sifichi. Na nyumba ngapi sijui na gari ngapi sina.
Sasa mbona zile zilienda sana zile hela kala nani sasa kipindi kile?
Sasa kazi ya mtu anaandaa mtu ndio ndio nimesema mama yangu nisicheze kazi yangu, unapewa utakachopewa wewe unashukuru kwa sababu si kazi yako. Unakataa wewe hii fani yako, utakataa kucheza kwa hela ile pale. Kaa nyumbani. Sasa ningekaa nyumbani fani sinaiweka ndani. Ndio ngoja nicheze, nikicheza pale kwenye kazi hii hela ndogo, labda mwingine ataniona, atanipa kazi ya hela kubwa. Unajipa imani hivyo, miaka inakwenda.
Kweli. Sawa. Mwigizaji gani ambaye anakuvutia sana sasa hivi?
Wa ndani ya Tanzania au nje?
Hapa hapa ndani tu.
Hapa ndani wa wachezaji wengi wananivutia wengi.
Lakini kuna top yule anasema huyu wengi ni inawezekana hata wote pia wanakubali kwa sababu wote wako ndani na wanafanya vizuri. Ila kuna mmoja yule anaweza kawa ndo first kabisa.
Mimi nampenda sana. Hakuna mwingine mdogo wangu Bistar.
Vistar.
Napenda sana uchezaji wake.
Unamkubali sana kuliko wengine.
Sana.
Sawa sawa.